Karibu Diana.
Aliyopo mbele yenu kwa majina yote matatu anaitwa Mea Shabani Hamisi.
Yeah.
Kwa majina yangu mimi ana majina mengi sana.
Wow.
Sijui nianze kwa jina lipi, nimalize na jina lipi.
Hilo hilo. Mapapalazi piga kelele. Ehe.
Huyu hapa mbele yenu kwa jina la kwanza ni roho yangu, nampenda sana.
Wow.
Yeye ni faraja yangu pia.
Karibu sana.
Jina la mwisho nampatia yeye ni my sweetheart forever and ever.
Wow, ongeza vigelegele kwao tafadhali. Yes. Anaitwa Mea Hamisi Shabani. Lakini mimi pia namtambua kama mwigizaji maarufu hapa Tanzania.
E bwana, kumekuwa na maswali mengi sana watu kutaka kujua Mr Pimbi, huyu ni msanii wa Bongo Movie, anatambulika kwa jina hilo la Mr Pimbi, walio wengi wanamfahamu hivyo. Sasa ukipita kwenye ukurasa wake wa Instagram utamuona vizuri, na mimi nimekusogezea picha zake hizo ambazo unazitazama hapo. Huyo ndo Mr Pimbi, nadhani unamfahamu. Ameshawahi kuigiza baadhi ya movie kama Aki na Ukwa wale wa Nigeria. Kama unafuatilia Bongo Movie utakuwa unawafahamu vizuri, alikuwa yeye pamoja na mwenzake. Sasa Mr Pimbi huyu siku hizi amejiweka karibu sana na Rayvanny. Tumeona kuna baadhi ya matukio ambayo amekuwa karibu sana na Rayvanny. So tuachane hizo story mpaka hapo, nadhani utakuwa umenielewa na muongelea Mr Pimbi yupi. Twende moja kwa moja kwa kile ambacho kimewaacha midomo wazi au kimewapa maswali mengi sana mashabiki zake na kumuuliza hivi, hii ni ndoa kweli au ni kiki? Na watu wengi wamesema hivyo kupitia mitandao ya kijamii na watu wengi kuto kuchukulia serious kile ambacho amekifanya, kwa sababu haijaonekana wasanii wenzake wa Bongo Movie kusupport au kuonekana kama wapo katika tukio hilo. Sasa ukifuatilia hivyo hii inaweza ikawa ina utata kidogo. Kwa nini harusi yako tunafahamu wewe unacheza filamu, umekuwa katika filamu kubwa, lakini harusi yako mbona kama vile imekaa kimchongo mchongo? Hayo ndo maswali ambayo watu wengi wamekuwa wakimuuliza kupitia kwenye comment, lakini pia hata ukiangalia video zake. Hii ni video ambayo ameiweka kwenye ukurasa wake wa Instagram, akiserebuka kweli kweli hapo, na anaonekana akiwa na furaha kinoma noma. Sasa kile ambacho amekiandika kwenye caption, ameandika hivi: uvumilivu ulinishinda nikiwa kwenye send off, nikasakata goma la kimataifa Rayvanny featuring Diamond Platnumz nitongoze. Sasa hii ikiendelea kuweka maswali inakuwaje mtu anamzuka hivi afu anakuja kucomment au kuweka maneno haya kwenye ukurasa wake wa Instagram? Yani uvumilivu ulimshinda akaamua kusakata goma la kwake Rayvanny. So huenda alikuwa anaamua kusupport ngoma ya Rayvanny kama nilivyokuambia hapo awali, huwa ana ukaribu na Rayvanny. Sasa kufanya hivi maybe alifanya kwa sababu anampenda Rayvanny, so akajikuta hata send off imesahaulika. Sasa kuna picha ambazo ameshare tena masaa machache yaliyopita na kuandika sasa maneno ambayo kidogo yamekuwa serious. Ameshare picha akiwa na bibie huyo ambaye sasa ndio mchumba wake, wanaelekea kwenye kufunga ndoa, na hiyo ilikuwa ni send off. Na maneno aliyoandika sasa hapa akaja kuachana wale ambao wanasema mbona kama ndoa ya mchongo hivi. Ameandika hivi: nimeshangaa sana watu kuhisi ndoa yangu kuwa ni kiki baada ya kuona picha za send off tarehe 16 mwezi huu, ndio nafunga ndoa, mtakaa kimya. Huo ndo ujumbe sasa ambao amekuja kuachana wale ambao wanahisi ndoa yake ni ya mchongo. Kwa hiyo anaendelea kuwaweka watu katika maswali mengi zaidi. Ukipita kwenye like hapo utaona msanii mkubwa kabisa huyu Rayvanny amelike, so huenda ikawa ni issue ya mchongo. Kila engo ambayo watu wanaitazama wanaona ni kama vile harusi ya mchongo. Sisi hatuna maswali mengi zaidi, kazi yetu ni kukujuza kile ambacho kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii. Cha msingi subscribe, na pale utakapopata taarifa zenye uhakika zaidi kuhusiana na Mr Pimbi na mchumba wake huyo, kupitia kwenye Instagram yake amemshare hivyo, na picha ni hiyo ambayo umeitazama hapo. So niachie comment yako, utakuwa umetisha sasa zaidi. Mpaka wakati mwingine, bye bye.